Naam, tunaendelea na Sema 2022 katika siku hii ya leo. Maoni ni mengi tu sana katika mtandao wa kijamii. Kabla nikupeleke yaliyojiri kule Safari Park, kuna maoni fulani ningependa kuyasoma. Mmoja anaitwa Evans ametoa kauli nzito, anasema wananchi pia wanafaa kulaumiwa, sio viongozi tu. Nasema wewe utasikia wananchi wakipiga makofi wakishangilia matusi katika mikutano ya kihadhara, alafu baadaye wanasema viongozi hawazingatii maombi. Wewe zingatia yanayozungumzwa mikutanoni. Kauli hiyo unaipokea vipi?
Ni kauli nzito manake wengi wanasema, hata tumesikia baadhi ya wakazi wa Nakuru wakisema kwamba tutaangalia leo jioni hali itakuwaje iwapo
Ni kama hatuwaamini na walichosema.
maombi yameingia kisawasawa. Na pia vile vile bila kusahau kwamba leo kulikuwa na masala ya kuomba na misamaha, lakini msamaha ukatoka kwa mtu mmoja. Kwa hivyo tuweze kusikia Naibu Rais William Ruto aliweza kusema yapi kabla tuanze kuzungumza na baadhi ya wageni katika studio.
We are trusting God. I am trusting God that this election will be an election with a difference. I am persuaded beyond any doubt that we will have a peaceful election, because it is our duty and it is our collective responsibility to make it peaceful. And we must live up to what we all believe, that this is just but an election so that we can get the next group of people to lead our country. We have failed you in some areas. We have not been as united as we should have been. We have failed in some areas. We ask, and specifically myself, I ask for your forgiveness. I also know that serving as deputy president, I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness. I know also in this journey, many people have hurt me. But on this prayer breakfast, I forgive everybody. I forgive everybody. I want us to go into this election free of the debt of hurt and free of the debt of forgiveness.
Naam, tumepata kusikia Naibu Rais akiomba msamaha na pia vile vile yeye pia amesema kwamba amesamehe kila mtu aliyekuwa katika kikao kile cha maombi ya kitaifa. Sijui Bwana Tabu Charles, maoni yako ni yapi kuhusiana na matamshi hayo?
Kwanza amefanya jambo mzuri sana kuomba ile msamaha kwa bosi wake na kwa yale masuala pia ambayo alikuwa anafaa atekeleze kwa nchi, kwa Wakenya ameomba msamaha. Kuomba msamaha ni mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, manake hiyo ni kama kutubu. Na hivyo hivyo viongozi wengine pia wanafaa kuomba msamaha. Kweli kusema kweli, kwa uongozi wao kumekuwa na kilio. Wakenya wamelia kiuchumi, Wakenya wamelia kimapato, Wakenya wamelia kwa vyovyote vile kwa usalama, na wengine wengi bado wanalia mpaka saizi. Manake serikali inafaa kuwa ni nguzo ya wananchi. Na ukiona kwamba serikali yenye kilio, ukisoma hata kitabu ya Habakuk, Habakuk analia kwamba kuna dhambi mingi mpaka aliweka billboard, analilia Mungu. Hivyo hivyo ndio viongozi wanafaa kufanya, walilie Mungu kwa yale ambayo yanaendelea. Manake hao ndio chanzo ya hizi Mashida. Na hizi mashida sisi tunawalilia hao kama viongozi, manake hao ndo wanafaa kuwa kipaumbele ya kuzitatua, lakini waliacha kuzitatua wakaenda kwa maswala yao na wakapotesha nchi kwa maswala ambayo sasa imeleta shida. Na hizi shida zote tunaachia Mwenyezi Mungu na tunaomba msamaha. Vile ameomba ni sawa. Sasa kitu iliyopo ni kwamba watu wa kanisa wakae nao chini, wajue kwamba viongozi vile wameomba msamaha, waweke mbele ya maombi, na maombi ambayo italeta Wakenya pamoja, ndio tuende kwa safari moja. Najua uchaguzi kila mtu atachukua mkondo wake. Lakini hiyo si hoja. Hii ni kama mchezo wa Arsenali na Manchester. Inachezwa leo, ikiisha kesho watu wanaendelea kuendelea maisha yao.
Si Manchester tena.
Lakini kuna katika swali kuna kauli moja tukizungumza kuhusu, unasema ni ushindani, na pia nafikiri rais ameweza kulizungumzia hilo kwamba mshindi ni mmoja. Naibu wa rais pia amesema kwamba ni wakati ambao utapata timu nyingine mpya, na kusema kwamba ni timu yangu ama timu, amesema kwamba ni timu ambayo ni maamuzi ya wananchi watakaofanya. Lakini kuna wakazi fulani wa Nakuru walikuwa wanatoa maoni wakasema, na Nyeri wakisema ule uhakika wa kila kiongozi kusema kwamba ikifika tarehe fulani mimi nitaapishwa. Wale wananchi wanasema ndio itachangia vurugu, kwa sababu kila upande unaamini kwamba sisi ndio tutatengeza serikali. Ikifika wakati kura zikienda ndivyo sivyo, wanaona kama wao wamefanyiwa hujuma fulani. Je, unalizungumziaje kwamba je, viongozi wabadilishe hilo na waseme tu kwamba tunakwenda katika uchaguzi, lakini kura ndizo zitakazoamua, lakini si kwamba kila upande una uhakika wa kutengeza serikali?
Kwa hakika kusema ukweli, viongozi wako na jukumu kubwa sana kusaidiana kwa wanapoongea. Wanafaa ukienda kuomba kura, waombe wapiga kura wapigie kura, wakipata ushindi ndio waweke ahadi. Mkinipa kura nikipata ushindi nitawafanyia haya na yale. Lakini wanapofika pale kwa mkutano wanajisahau. Leo japo kuwa wao waongea mambo mingi, leo hawataongea. Bado watakuwa na jua kumekuwa na maombi. Lakini ikifika kesho, nakwambia Rashid, utashangaa. Utafikiria waliingia ndani ya maji wakatumbukia wakatoka, akili ikabadilika. Jambo la
Kwa unahakikisha kwamba leo kutakuwa salama
leo ni sawa, kila mtu anakumbuka kulikuwa na maombi. Kifika kesho watakuwa shabatizwa kwenye uchafu. Ombi langu kwa viongozi, haswa vinara wa Azimio na UDA, Kenya Kwanza, wanafaa wafanye hatua ya kwanza, waite viongozi wao wote wa mirengo yao, wawaongeleshe, wawaambie tumekuwa na maombi na haya maombi ni kwa sababu ya hii election, hii kura tunaenda kuwa nayo, na tunataka watu wapige kura na amani.
ama Kenya Kwanza?
Mkiongea msiongee mambo ya kufanya nini, ya kutia hasira ndani ya Wakenya. Muongee mambo ambayo yatafanya nini, yataweka Kenya pamoja. Na wakikaa nao watu wao waambie ukweli, wakisimama watakumbuka kinara ameniambia, hawatakosea. Kinara asiposema, wanaposimama atasema ya kumfurahisha kinara, na katika ile kutaka kumfurahisha kinara anafanya wananchi wanafanya nini? Wanagawanyika kule nje. Maana siku hizi kila siku ikifika jioni, wananchi wako kwa TV, kwa runinga, wanataka kusikia Waazimio amesema nini, Wakenya Kwanza amesema nini, nani ametukana nani, nani amesema nini.
Nani amemtukana nani?
Nataka kumpongeza naibu wa rais, amefanya kitu cha maana, na Mungu ambariki na viongozi wote wamuige. Lakini aende akae na watu wake awaambie sasa mwache kutukana wa Azimio. Na wala kwa upande wa Azimio, naye kinara wa Azimio aongee na vijana wake awaambie wacheni kutukana wale, tuambie wananchi tutawafanyia nini. Vijana hawana ajira, uchumi umesambaratika. Mbona wasungumzie mambo ambayo yatafaidi mwananchi wa Kenya wakipata kura? Na wakikubali ukweli ya kwamba mshindi ni mmoja itakuwa vizuri, lakini kusema mimi ndio nitakuwa, hiyo ndio huleta hasira. Wakishafika kura imepigwa, akose kutangaza, wanasema tuliambiwa, basi sisi tumeibiwa. Ndio unaona kila wakati baada ya election kuna nini? Kuna vurugo, kuna uhasama.
Tabu, kuna mkazi wa Nakuru amesema kwamba waambie wafuasi kwamba wako tayari kwa matokeo yoyote. Je, unahisi viongozi tuliokuwa nao wakifanya kampeni wanaweza kwamba kusema tuko tayari kwa matokeo yoyote?
Ndio wanafaa kuwa na hiyo matumaini, maanake unajua kwa kila jambo lazima kuwe na matokeo.
Lakini Lulu anaogopa kusema hivyo, kama ujiamini, unaona kama nimesema nitashinda.
Unajua
Wanasema heri useme hivyo kuliko useme saa tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5.
Unajua neno liko wazi kwa Biblia, unenalo ndio upata. Sasa hawawezi nena kinyume ya matarajio yao. Na hivyo hivyo ndio unaona sasa wanasema kwamba mimi tarehe 9 mkishapiga kura, mimi tukipita tutatengeneza serikali. Ni ahadi wanapatia raia. Na hizi ahadi hakuna mtu ambaye ako na haki kwa kuwa akipata hizo ahadi zitatimizwa. Ingekuwa kwamba wanaweza timiza maswala zengine kabla ya ahadi, Kwanza mi nashukuru sana hawa viongozi vinara wetu wa Azimio na Kenya Kwanza kwa jambo hili.
Naam.
Wamejaribu sana kuhamasisha watu kwa masuala ya uchumi, lakini hizo ahadi wamesema kuzitekeleza baada ya uchaguzi ndio sasa tunaangalia. Kuna zile ahadi ambazo unaweza tekeleza hata kama wewe si kiongozi wa nchi. Kuna zile ahadi unaweza tekeleza hata kama wewe si rais. Mbona tuzioni kama mnazitekeleza? Hizo ndo vitu tunauliza. Na sana sana ukiangalia hawa watu, mtu ambaye anakuambia kwamba kuna masuala haya na haya, yeye ndiye anakaa kwa ile bodi ya tunasema kwamba cabinet meeting. Anakaa pale, anakuja anatoa lawama nje, na yeye ndiye alipitisha pale kwa cabinet. Yeye ndiye amepitisha pale kwa bunge, yeye anakuja kutulilia hapa nje. Sisi hatutengenezi vitu hapa nje, vitu zinatengenezwa bunge, vitu zinapitishwa kwa cabinet, na hiyo ndio hizo vile nchi inakimbizwa. Ni vile tu watu wajahamasishwa kujua kwamba nchi inakimbia vipi na mpangilio wa nchi huwaga inachukua hatua gani. Hiyo ndio ambayo zikipangiliwa utaona raia watakaa chini wakiangalia hawa watu wakajua hawa watu ni watukutu. Maanake zile masuala ya bidhaa za vitu kuongezeka nini na nini zinafanywa bungeni. Rais hahusiki na bajeti ya Kenya. Yeye ni kuwekelea kidole, yeye ndio wekelea. Sasa unapata wale wanaenda wanapotesha nchi, alafu wanakuja wanalia huku nyuma, rais amefanya. Na sisi tunajua pia, sisi tuna mwelekeo, si uaga bunge pale tukifanya public participation.
Pia rais ana uhuru wa kurudisha
Ana huru wa kurudisha iwapo kama kuna kasoro kubwa, lakini kama wabunge wake wameshakubali, alafu wanakuja kusema tena nje huko wanapiga makelele, maanake yeye pia anaangalia hawa watu vile wamesema, maanake ana ushawishi mkubwa wa nchi. Unaelewa? Si yeye peke yake. Lakini akiona sasa hawa washaamua hivi na wako bungeni, sasa si ndio anasema kwamba tuendelee hivyo hivyo. Sasa sisi kama raia, kitu ambacho naomba raia sahihi wajue kwamba Kenya sahihi hawa viongozi watapeli tusiwachague. Hiyo nimesema, na tume ya ufisadi itupatie orodha ya hawa waizi. Ndio posa sasa Wakenya wajue hawa ndio waizi na hawa unaelewa? Manake hawasemi sahihi, wamezizika fiche
Lakini wengi wao hawajapatikana na hatia, Bwana Taabu.
kupatikana na hatia. Unajua sana sana watu wanasema kupatikana na hatia. Na kuambia umekuwa pale kwa ofisi ya serikali, hela zimepotea. Hela zikishapotea kama kule Mariakani, Musa, nasikia uchungu sana kama viongozi wa taifa wanakuja hapa station wanasema wanajaribu kuweka Kenya na Mariakani. Mariakani kiongozi kama kuna dosari kidogo yeye ujuzulu. Kenya kuna kiongozi ujuzulu.
haja bado labda hajahusika.
Hata kama hujahusika, manake wewe ndio ulikuwa mkurugenzi wa pale ama ulikuwa ni nahodha wa ile maswala, inafaa ujitenge baba, ujitenge ndiposa sasa vitu zifanywe kama kuna uhuru pale na haki tendeke. Lakini unapata hao wetu wanabana pale pale paka wanasema hata lifanyike mimi sitatoka.
Sema kitu, nakumbuka kuna wakati fulani tukiwa tunaizungumzia katiba tunaikumbatia, palikuwa kuna kauli moja ikipendwa sana bungeni ya collective responsibility. Ilikuwa inawafanya wengi, inatumiwa wakati fulani kwamba lazima aondoke, maana kama yeye ni kiongozi na haya yalifanyika akae pembeni. Lakini kuna wengi wanasema anatoa nafasi kwa uchunguzi, asipopatikana na hatia ama asipopatikana kama amehusika, ana uhuru wa kupigania kile ambacho anataka katika maisha yake. Nafikiri ni mjadala ambao tutakuwa tunaendelea kuzungumza, ni wazalendo wanaozungumza, lakini pia kuna wazalendo wanao